Asanteni sana. Wananchi wa Githurai, hamjambo? Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hey, yani Githurai mumeamua, Githurai mumeamua, Githurai mumeamua ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama Kenya Kwanza? Ni kitendawili ama hasla? Hebu nione ndugu zangu watu wa Githurai. Githurai, Bwana Yesu asifiwe. Githurai moriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zetu watu wa Githurai, tulisema leo liwe liwalo, lazima tufike Githurai tuwasalimie. Na mimi nataka niwashukuru sana kama wananchi wa Kiambu County, na nyinyi ndio mnasimamia pia Nairobi. Tunawashukuru sana kwa sababu 2013, 2017 tuliomba kura yenu na mulitupatia. Mimi narudi hapa Githurai kwa mara ingine tena kusema asante sana. Githurai jameni, tunawashukuru sana, si ndio? Na tulikubaliana boss, tuweke hii mabango yote chini. Kuna wananchi wako nyuma huko wanataka kuona mambo inaenda namna gani. Tafadhali weka chini please, kwa heshima, kwa heshima, asante. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya Kuga na Gweka. Nema, si tulikubaliana hivyo? Na ndio sababu hapa Kiambu County tumejenga karibu kilomita 500 mpya ya barabara ya lami. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu 420,000. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga colleges mpya 7 ikiwemo yenu ya hapa Ruiru. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka hapa equipment kwa hospitali yenu ya Kiambu. Sasa iko ICU, iko radiology, iko renal unit. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tunataka wangwana wa hapa Kiambu mupate matibabu hapa nyumbani, watoto wenu wasome ufundi, teknolojia na zile taaluma zingine. Ndio wakati tunapanga mambo ya ajira Kenya, vijana wa hapa Kiambu wawe ndani yake. Tunaelewana jameni? Tunaelewana Kiambu? Lakini leo tumefika hapa ndugu zetu, si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 muko na habari?